Hi guys, hope you are doing fine. My name is Ivy and this is my show. So guys, kama huja subscribe, kindly subscribe and join the gang. So, leo niko na msee fulani hapa. Nataka kwanza ajiintroduce. Unaitwa?
Naitwa Samuel Kemto.
Penye umesikia anaitwa Sam and nataka kumuuliza some few questions of which nataka atu answer. So, let's get started. Ngoja kuuliza una date?
Yes, na date.
How is the feeling sahi about dating?
The feelings I hear about dating is just nice. I don't see if there is anything bad about dating. Dating is good. Yes.
Amesema feeling ni poa. Like, yeah, kwake ni poa. Sana, like, have you ever been heartbroken?
Mimi
Yeah.
heartbroken. Due to that my heart is always is very hard to be broken too. Mimi ni ngumu mtu ani break heart. So sijai kwa ukweli, sijai been heartbroken. Sijai.
So like, hauna ex?
As in, hata kama niko na ex, not that alini heartbreak. Yeah, ni hivyo. Niko na ex but hajani heartbreak due to some few reasons, ndo maana ako ex, not that alini heartbreak, yes.
Okay, alikufanyia nini sasa mpaka mkaachana?
Si hata kukosa hata aje, ni mimi makosa zote imekuwa kwangu. Kwa ma ex zangu, makosa zote zilikuwa kwangu, ndo mimi I was not cooperating, as in communication was poor between me and her, and more so ni mimi ndo nilikuwa na hiyo effect sana. Sikuwa napenda, yani nilikuwa na vitu zangu tu, sikuwa hata akinipigia sishiki, na si ati alikuwa na makosa, nilikuwa na makosa, hapana. Ilipata tu kaa niko na moods tu zangu.
So you are the cause as to why mliachana na ex wako.
Yes. So to mean, yeye ndiye anaweza sema mai kuwa heartbroken because yeye ndio hata mimi siku feel as in, yani nilikuwa tu normal.
Yeah.
Juu mimi nakuanga tu hivyo yani, nakuanga tu hivyo, yes.
So huko unampenda in short.
Yani nilikuwa yani elewa hii, nilikuwa naweza kukupenda, lakini nafika wakati niko tu kwa moods zangu. Sasa unaelewa? Ninafika period ingine sasa, yani niko tu kwa moods zangu yani, elewa tu yani. Yeah.
Eh, hii ni funny sana. Like, so your current sahi anakuelewa ama still pia mtaachana?
Yes, sasa yeye nilimweleza juu niliona hiyo kitu inanikosa sana. Na date moja, kesho yake tumeachana. After some few months tumeachana. Not that amenikosea ama nimemkosea, but anapata kama kuna mwingine alikuwa anasema simpei hiyo time yake ya kutosha. Mimi nafanya kitu vitu nafanya saa zingine kama imenichokesha, sinanga mood za kuongea, na kama sina mood za kuongea na siongeangi na kila mtu, na najipanga tu shughuli kivyangu tu. Sasa wa saa hii yeye naye amejua, so long as tu ameni hata ni text ama ni call na amepata kama sishiki, yeye amezoea. Saa hii yani kama yeye ni kama amejua tu. Tumekaa na yeye sana, amejua tu, anaelewa tu. Kama niko sawa napiganga story, hakuna mwenye anaweza nishinda kwa story ya. Lakini kama niko kwa mood zangu na nyamazanga, hakuna mwenye anaweza nyamaza kuniliko, yes.
Oh, so sahi like anakuelewa kabisa.
Kabisa.
Oh, sasa si hiyo ni poa. So ni venye wa kwanza pia hukumuelezea like venye hukuwa ndiye akuelewe.
Yes, sikumwelezea. Ndo maana I think alikuwa anaona ati ni kama namplay ya kitu kaa hiyo.
Oh, by the way ndio hivyo. So sahi uko na advice gani for someone who is dating?
Advice kwa mwenye ana date.
Yeah.
Hey. Sasa niwapee advice.
Yeah.
Hey. Si I thought wenye walianza kudate before nianze kudate wangepeana advice kuniliko ama?
Okay, since like you have the experience ya ku like you haupei mtu attention nini, so kuna advice gani sahi kwa mtu mwenyewe ako na BF kama yako?
Haya, sawa. Sasa advice inaweza pewa wenye wana date, so long as mmeagree mnataka kuanza kudate, mkae chini na mjue na Muelewane. Ujue huyu ako aje, nini na nini na nini, ina wakati gani na wakati gani anakuwa sawa hivyo.
Oh, ni sawa basi. So guys, venye mmesikia amesema yeye alikuwa na date and there is the cause as to why waliachana na demu yake na anakubali. So anasema like yeye haikumu affect. Serious meaning hata hakuwa anampenda. Anyway guys, ako kwa simu saa hii as you've heard advice yenye amepeana saa hii. I love you guys. Stay tuned. Kindly subscribe and join the gang. I love you. Mwah.